Sadaka. Yes, yes, yes. Wanaanza kupiga chini. Hilo ndio agano hilo. Agano kwenye familia. Roho ya Mtesi agano. Roho ya Mtesi agano. Roho ya Mtesi agano. Roho ya Mtesi agano. Ninaachilia fire. Huo ni moto na tunawachoma moto.
Mungu kama wewe
Hakuna
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
kama Angalia Bwana.
Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Angalia Bwana.
Maombi yetu yako mbele zako, yaangalie Bwana.
Angalia Bwana.
Watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Angalia
Baba, angalia Bwana.
Angalia
Oh, angalia Bwana.
Angalia
Baba, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Bwana.
Angalia
Baba, angalia Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe, simama Bwana.
Simama mwenyewe
Mwenyewe, mwambie Bwana, Bwana, simama
Simama mwenyewe Bwana, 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 simama
Bwana wangu, simama mwenyewe, simama Bwana, peke yangu sitaweza, vita kali, simama mwenyewe, adui ni wengi, simama mwenyewe, simama Bwana. Baba, simama, simama, mwambie Bwana, simama Bwana, dunia ni shida, watesi wengi. Ninakuita Roho Mtakatifu, shuka na uwezo wako Roho Mtakatifu, shuka na nguvu zako Roho Mtakatifu, shuka katikati yetu katawale. Ninakualika Roho Mtakatifu, tawala asubuhi ya leo, tawala kwenye mioyo yetu, tawala kwenye njia zetu, tawala kwenye mapito yetu. Ninakualika Roho Mtakatifu, pita katikati yetu, pita na uwezo wako, pita na mamlaka yako. Tawala sai Bwana, tawala sai. Omba toba na rehema kwa ajili ya vizazi vya familia ya kwenu. Omba toba na rehema kwa ajili ya tumbo la baba yako, tumbo la mama yako likozaliwa na kwenye viuno vya baba yako likotoka. Omba toba ya roho nyumbani kwako, huko alikojenga. Achilia toba kwenye ardhi ya kwenu, kwenye nyumba yako. Achilia toba, achilia toba ya kweli. Hebu achilia toba, maanisha ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu ni rehemu kwa ujinga, kwa kutokufahamu, kwa kujua. Mwambie Mungu akurehemu. Mwambie Mungu ni rehemu. Baba, nitakase.
Asante kwa baraka zako, asante kwa nguvu zako Bwana. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe tangu sasa na hata milele. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya toba hiyo. Haleluya. Kwa wiki nzima tumetembea na ujumbe unasema kuwapiga watesi wako, kuwapiga watesi wanaotesa maisha yako. Tulitembea kwa wiki nzima hii, tumetembea na neno hili la kuwapiga watesi. Nilisema watesi wako wengi kwenye maisha yako, kuna wengine wanawajua, kuna wengine hawajui. Wanatesa familia yako, wanatesa maisha yako, wanatesa mipango yako, wanatesa baraka zako, usije ukavuka kwenye maeneo fulani. Wengine mpaka wanatesa na ardhi ya kwako, Ulikojenga wanatesa ardhi yako. Ukinyanyuka kwenye nyumba yako ni magonjwa, ukirudi shida inaanza, ukitoka unakuwa mzima, ukirudi changamoto zinaanza. Kuna watesi wa aina nyingi. Tulijifunza kuna malango mtesi mtu, malango mtesi mtu. Tuliangalia kwamba mtu anaweza akatumika kama sehemu ya lango kwa ajili ya kukutesa. Na nilisema shetani hatumii watu, hatumii mapepo tu, anawatumia mawakala, anatumia maajenti yao ambao ni wanadamu, na anayekutesa hawezi kutoka mbali. Wengine wanatoka kati kati ya familia ulikotoka, kwenye ukoo, wanajua maisha yako yakoje. Wengine wanakujua jinsi ulivyo katika eneo la kazi unalofanya, wanajua kusema kwako, wanajua kuongea kwako, wanajua udhaifu wako, wanajua kama wewe ukiguswa tu kidogo unaumia na unaenda kupata shida. Bwana Yesu asifiwe. Unaposogea kufanikiwa kiroho unaenda sawa sawa. Na maana watu wanasema jamani, sasa mbona ni mwombaji mzuri, mbona ananena kwa lugha, yaani mpaka na neno la kinabii anatupa, lakini ukirudi kwenye maisha yake, oh, bora ya jana, kila siku majanga. Sasa anasema huyu ndio Mungu yupi anayemtumikia? Mwenyewe amechoka namna hii. Hatumtumikii Yesu tuwe wachovu, tunamtumikia Yesu tubarikiwe. Ili wakimwona Yesu wako anasema hakika Yesu anaponya, Yesu anafungua. Angalia maisha yake tu jamani, huyu ni Yesu. Huo ni ushuhuda namba moja. Jambo la kwanza kwenye maisha yako, ili kusudi watesi wako wanaokutesa, jambo la kwanza lazima ufanikiwe kiroho na ufanikiwe na kimwili pia. Kwanza uonekane nadhifu, upendeze, piga pamba. Sio mtu anatembea amepinda pinda hapo. Hata kama umri umeenda, wewe pendeza, utang'aa tu. Hivyo ukimwona Yesu, watesi wanasema tunaona anazidi kung'aa, kumbe umepiga pamba, oh, Mungu amekuwezesha, yaani unapendeza kila wakati. Niliwafundisha habari mojawapo ya kuuteka ufalme wa mbinguni na watu wengine kuingia, wanaona uhusika wako jinsi ulivyo. Niliwaambia siku moja, dada mmoja alikuwa anateswa, ana nafasi nzuri mno, nafasi nzuri sana huko juu, lakini akienda kwenye kabati lake la nguo anachukua hiyo blouse anavaa, akirudi jioni kazini anaifua, afu kesho anaivaa anaipasi. Yaani akaitwa mama blouse moja, anavaa hiyo hiyo, asema naipenda hii nguo, ili ni pepo mpaka mimi nimetambua, kwani nguo zile sizipendi? Hiyo hiyo anavaa mpaka sababu iwe mganga, kumbe ni mapepo. Yakalipuka akasema sisi sababu dada amebarikiwa, kabati lake angalia suti zimejaa, maana ifika hapo nyumbani kwake, angalia makabati, suti ya mume wangu, nguo za watoto wangu nzuri, na nguo zangu ndio hizi, lakini kwa nini kila siku ninavaa kwenye mtesi nguo moja tu? Kabesi ni roho. Piga kwenye maombi, piga maombi kweli kweli, akafunguliwa. Mapepo akalipuka sema kwamba sisi ni babu zake na bibi zake, kwa hiyo tunataka tumzeeshe avae nguo za kibibi bibi. Wakati mtu wa makamo na watoto wawili watatu, amevishwa roho, anateswa kwenye eneo la mavazi, ana kila kitu, lakini anateswa. Siku moja tumeenda mahali fulani, roho ya mtesi vitu, zile roho haziwaruhusu. Nikakuta kuna magari yale yenye injini nyuma yanaitwaje nini yale? Yakuwa ukitembea hapa yanazimika hapo njiani tu hapo. Kobe, taxi kobe. Ambayo mbele nyuma hujui ni wapi. Iko tu lina misi balaa. So nilipofika kwenye ile familia ni watu waliobarikiwa mno. Nikakuta zile taxi kobe na Land Rover 109 09 yani. Mafundi wanahangaika na taxi kobe na wengine wanagonga Land Rover wanayatengeneza, wanahangaika mara filter imefanyaje tena, anatoa na hela, anaagiza dola kwenda kuletewa vitu Uingereza, vitu vya 109 pamoja na zile gari ni magari ya Uingereza, anaagiza spare wapi? Uingereza. Yaani shetani akiamua kutesa, yaani yeye vile vitu ambavyo ndio anaona vya thamani kuliko magari ya BMW, kuliko Benz, kuliko magari Sasa hivi yani yeye anaona kwamba atengeneze, atoe hela atengeneze. Watu wa mafuta kwambia wanahangaika, mara rutututu, mara plagi zinachoma, wanaenda kutafuta plagi, mara kuna kitu kinaitwa point haichomi sawa sawa, wanahangaika. Siku moja anaendesha, anasema alikuwa pale Selander Bridge, gari ikazimika barabarani. Afu ni mtu mwenye uwezo wake kuja ya wewe hii gari, haya magari ya baba alituachia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie namna ambayo shetani anaweza akamtesa mtu. Sikupigii tu story. Sasa kilichoendelea pale, nikamwambia njoo tukae huko. Nikamwambia hivi haya magari huko nje yanavyohangaika, ina maana huna hela ya kununua gari nyingine? Nilimuuliza hivyo. Sasa unajua naipenda sana aisee mchungaji. Yaani magari ni mazuri mno. Yaani nikiangalia hapa nasikia raha hujui tu. Nikamwambia ni pepo mtesi wa vitu vya ovyo. So shetani anaweza kufanyia vitu vya ovyo kwenye vya maana. Usinunue kiatu kajua chochote kizuri, watu wanaona huyu vipi? Lakini unaona kizuri kinaanza kweli kweli. Hata kama imeenda upande namna hii, anaenda tu. Haona shida. Maana anateswa akiwa hivi. Yeye anaona kawaida. Kwa hiyo kilichoendelea pale, nikamwambia sasa ndugu, haya na magari unatumia? Anasema ndio mtumishi. Kwa hiyo nikamwambia kabisa ndio unatumia gari za sasa ndio hizi hizi. Nikamwambia leo tunayafuta kwa damu ya Yesu hapo nje. Akashtuka. Sasa nikamwambia hivi, nikamfundisha somo kama ninavyofundisha. Nikamwambia kukaa na vitu ambavyo ni chakavu vya muda mrefu pia ni spirit, ni roho. So unapisha. Anasema hauwezi kuwa na vyombo kwenye nyumba ya Bwana ambavyo ni dhaifu. Lazima vipishe vyombo vyenye thamani kwenye nyumba ya Bwana. Sasa wale makochi mpaka panya wanapita kwa chini, ruko koko ruko koko, makochi yangu ya mwaka ninunua mwaka juzi nayapenda kweli. Huu mwaka wa saba wanajua. Yaani wala sihangaiki kabisa. Sio kwamba ana fedha. Wale jamaa wanacheza cheza kule, anaona raha tu, hana shida sababu anayapenda. Na ana uwezo, si kana kwamba kwa zamani jamani, kwa wale wenye uwezo wale wanaweza kufika wakati sasa ana uwezo hata kubadilisha furniture huko ndani. Anang'ang'ana na furniture ya makochi ya mwaka mmoja yenye mguu mmoja mmoja. Lakini katika ulimwengu wa roho sema wewe una destiny yako, hii sio nafasi yako. Ndio maana tunapompata Yesu lazima watesi waje wakuone vitu vya thamani ulivyo navyo. Wakija ndani wanaangalia flat screen imekaa namna hii, tena smart TV, wakiangalia gari nje imepaki ya maana, wakiangalia wamepiga pamba wamependeza, wakiangalia biashara ndani vizuri, watoto wamesoma, wakiangalia afya yako iko safi. Oh, wanashangaa Bwana, wanasema hakika huyu Bwana amebarikiwa. Ndio hayo tunayoyataka kwa Bwana, ili mtu anyanyuke asimame kwa ajili ya maisha yako. Usianze kumtegemea mtu kwanza, mtegemee Yesu na kumwambia Mungu, naomba upitishe baraka kwa huyu mtu. So kuna watu waliotegemea watu, mwisho wa siku wakaachwa.
9 mstari wa 27 unasema, tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Amen. Sikia Luka 19:27, tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni mbele yangu niwachinje, muwachinje mbele yangu. Yesu mwenyewe anasema. Simaanisha wanza kuchukua vitu kuanza kuchinja watu namna nyama. Hiyo ni namna nini ya rohoni. Wasiotaka ni watawale na wanakutesa kwenye maisha yako, walete mbele ya madhabahu. Biblia inasema mwachinje, na maana kwamba anasema kwa habari ya nini? Authority, mamlaka ulio nayo, mwachinje mbele yangu nikiwa naangalia, kwamba kwa lugha kwamba kuwachinja katika ulimwengu wa roho wa giza, kama wao wanatoa katika vivuli vyetu, wanavichukua picha yako, wanaichukua, wanaichinja, wanaikata kwa mikasi, wanafanya hivyo eti ili wote wanaokuteswa wakapigwe na Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Andika tu, waandika watesi wako. Tunahitaji kuwapeleka mbele za Bwana sasa hivi. Umejiandaa kwa ile sadaka, ambatanisha yako kwenye hiyo bahasha yako iko koko. Baadaye tutatoa maombi yako, sadaka itawekwa pembeni, tutayachoma moto hapa leo. Wakome wanaokutesa kila wakati.
Shida uliyo nayo iandike hapo hapo, ndio mtesi wako huyo. Tatizo linalokutesa ndio mtesi, kama ni uchumi, masomo, kazi, ndoa, mahusiano yako, andika kwa jina la Yesu Kristo. Hili ni jambo la kiroho. Yaani andika kabisa, hiyo ndio message yetu. Kuna watu mwaka fulani tuliandika hivyo, walikuwa wanahitaji gari, walikuja na watu wanafungua tatu, watu watatu hapa, tukabariki magari yao, wakafunguliwa na Bwana Yesu, wakapata magari mapya. Wengine wakabadilisha gari, tukayabariki hapo nje. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila tunachokifanya ndicho ambacho Mungu amekipanga. Sisi kwa mawazo yetu ya madhabahuni yanaongozwa Roho Mtakatifu. Kwa not miss. Watakasa Bwana, watakasa, watakasa Bwana, wakomboa, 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 wakomboa Bwana, wakomboa, wakomboa Bwana, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Ninawatolea hukumu kuanzia sasa.
Kuanzia saa hii, hukumu ya mateso ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninatoa hukumu kuanzia sasa.
Hukumu ya mateso ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninatoa hukumu kuanzia sasa.
Achia maisha yako, achia masomo yako, achia kazi yako, achia ndoa, achia watoto, achia utajiri, achia heshima, achia afya, kila magonjwa mliyoyapanda kwenye mwili wangu, kila mateso mliyoyapanda kwenye familia, kila eneo, naachilia upanga, naachilia upanga, ukapige, ukapige huo upanga, ukakatekate, ukakatekate, ukatekate huo upanga, ukatekate hayo majini, hiyo mizimu, hayo magonjwa yakatekate na upanga huu nilio nao.
Achia maisha yangu, achia masomo yangu, achia kazi yangu, achia ndoa, achia watoto, achia utajiri, achia heshima, achia afya, kila magonjwa mliyoyapanda kwenye mwili wangu, kila mateso mliyoyapanda kwenye familia, kila eneo, naachilia upanga, naachilia upanga, ukapige, ukapige huo upanga, ukakatekate, ukakatekate, ukatekate huo upanga, ukatekate hayo majini, hiyo mizimu, hayo magonjwa yakatekatwe na upanga huu nilio nao, nakata kwa damu ya Yesu.
Kata, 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 endelea kukata, endelea kukata kwa kutumia sadaka uliyokamata kwenye mkono wako. Huu ndio upanga wako na hayo mambo uliyokamata, endelea kuunganisha. Maanisha mtu akifanya uzembe ni yeye, wewe endelea na mambo yako, maana kila mmoja ana magumu ya kwake. Usimshangae aliyoko jirani, kila mmoja na mapito yake, kila mmoja awe serious katika hili. Kwa hiyo endelea kukatakata, maisha ni ya kwako. Kwa damu ya Yesu, wasage sage, kora mosaka lifutike, saga saga.
Sage, wasage sage, ona kumbukumbu lao lisionekane, wasage sage, wapitie.
Ninamwona Yesu anashuka kutoka mbinguni, anashuka na ukuu wake na wingi wa jeshi la malaika kutoka mbinguni.
Ndio Bwana, ndio Bwana,
Iko nguvu ya Mungu inapita sasa, nguvu ya Mungu inapita sasa, nguvu ya Mungu inapita, inapita.
ndio Bwana. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho,
Power of God, power of God. Nguvu ya Mungu inapita, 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 inapita.
nguvu ya Roho,
Hutaweza kuhimili hiyo nguvu, hutaweza kuhimili hiyo nguvu. Anaanza kupe, oh, anaanza kutoroka.
nguvu hiyo, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu inapita, inapita nguvu ya Mungu, inapita nguvu ya Mungu, inashuka,
Hiyo nguvu ya Mungu inapita. Jiachie, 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 jiachie. Ndio sadaka yako inakombolewa. Achia moyo wako, jiachie mbele za Bwana, achia moyo wako. Hiyo ndio nguvu ya Mungu. Oh, nabosaka, nguvu ya Mungu inapita, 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 inapita sasa hii Bwana.
inapita, inapita, inapita hiyo nguvu, inapita nguvu ya Roho Mtakatifu, ina nguvu, inapita.
Rabosaka, rabosaka, shusha na ukuu wako Bwana, nguvu yako isishuke. Gusa, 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 gusa kila moja, gusa kila moja, gusa kila moja, gusa Bwana, gusa kila moja, gusa Bwana, gusa Bwana.
Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Yesu, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja.
Nguvu ya Mungu ipite, ipite sasa. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kuanzia saa hii. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani yako kuanzia sasa na sadaka yako.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya uponyaji inapita, inapita nguvu ya uponyaji,
Nguvu ya Yesu ipite saa hii kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani yako saa hii, haki ya kufunguliwa. Nguvu, endelea, endelea kutafakari.
inapita, inapita, inapita hiyo nguvu, inapita, inapita, inapita hiyo nguvu ya Mungu, inapita nguvu ya Mungu, inapita nguvu ya Roho Mtakatifu, inapita, inapita, inapita hiyo nguvu, inapita nguvu ya Mungu, inapita hiyo nguvu ya Mungu, inapita, inapita, inapita nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu inapita, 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 inapita hiyo nguvu, inarudi, inarudi, vinarudi, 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 Vinarudi.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite saa hii. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite saa hii, ipite ndani yako saa hii, ipite nguvu ya Mungu ipite. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite saa hii kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite saa hii kwa damu ya Yesu. Inapita nguvu ya Mungu, inapita ndani yako saa hii, inapita nguvu ya Mungu, inapita nguvu ya Mungu saa hii, inapita nguvu ya Mungu, pokea sadaka yake. Inapita nguvu yako Yesu sahihi, inapita nguvu yako sahihi, inapita nguvu yenye uweza kuanzia sahihi kwenye maisha yake, inapita kwenye baraka zake, kila kilichoibiwa, kazi iliyoibiwa, maisha yaliyoibiwa, kila kilichodhulumiwa maisha yake, narudisha kila kitu cha kwako kuanzia Sasa kwa damu ya Yesu hai watafunguliwa kwa damu ya Yesu hai, inaachiliwa ukombozi kwa damu ya Yesu.
Vinarudi. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila kitu kirudi cha kwako, narudisha kwa damu ya Yesu, narudisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, narudisha kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu hai.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Virudi. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila kilichoibiwa ninarejesha kwa damu ya Yesu, narejesha kila kilichoibiwa.
Virudi. Virudi. Virudi.
Tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote iliyo kwenye tumbo lako, tapika, tapika vyote, tapika vyote kwenye tumbo lako, hizo sumu za kipepo, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, vikuachie, vikuachie, vikuachie kwenye tumbo lako, sumu za kipepo, achia tumbo lake, achia, achia, achie, iachie kwa jina la Yesu.
Tapika vyote. Tapika vyote. Tapika vyote. Toka. Tapika. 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 Nikuachie. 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 Kwenye tumbo lako. Litoke. Achia. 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 Niachie. Niachie. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Baba, niko mbele zako sasa, achia moto, achia moto Bwana Yesu, pita na kwako Bwana, pita na nguvu zako, pita na mamlaka yako, inaachilia moto mtakatifu.
Achia moto. Achia moto. Pita na kuwa. Pita na nguvu zako. Pita na mamlaka yako. Achia moto Mtakatifu.
Roho ya mtesi iachie maisha yake, roho ya mtesi iachie familia hii, roho ya mtesi iachie familia, roho ya mtesi, roho ya mtesi, roho ya mtesi, roho ya mtesi iachie maisha yake, roho ya mtesi kwenye familia, wanateswa, wanateswa kwenye hizo madhabahu, wanateswa mteso tu sasa kwa damu ya Yesu, hizo madhabahu zikuachie, ziwachie tumaini kwenye madhabahu ya kifamilia.
Roho ya mtesi. Niachie maisha. Roho ya mtesi. Niachie familia yako.
Roho ya mtesi out, toka, mwachie roho ya mtesi inayotesa familia, toka ndani yake, toka kwenye familia, toka kwenye familia hii, achia maisha yao, lazima muondoke. Roho ya mtesi toka, achieni familia hii, toka roho ya mtesi, toka roho ya mtesi, roho ya mtesi iko ndani yake, tunaiamuru iachie, tunaiamuru iachie, tunaiamuru iachie, toka, mwachie, toka roho ya mtesi, toka roho ya mtesi iko ndani yake, lazima uachie. Madhabahu za mbuzi, madhabahu za mbuzi waliofunga vitambaa wakiwa na ngoro wa giza, madhabahu za mbuzi.
Damu zako kufunguliwa namna hiyo. Wahudumu, naomba mtafute mchanga, mwe tayari, weke kila kitu.
Vuta pumzi ndani ya Roho Mtakatifu, toa ya adui. Vuta pumzi ya Roho Mtakatifu, toa ya shetani. Vuta pumzi ya Roho Mtakatifu, toa ya mtesi. Vuta pumzi, toa ya mtesi, unatoa kabisa. Vuta pumzi ya Roho Mtakatifu, toa ya mtesi. Vuta pumzi ya Roho Mtakatifu tena, toa ya mtesi, maanisha vuta pumzi. Oh, toa, vuta ya Roho Mtakatifu, vuta, toa, vuta Roho Mtakatifu, toa, vuta ya Roho Mtakatifu, toa, vuta ya Roho Mtakatifu, toa, vuta Roho Mtakatifu, vuta, vuta, vuta Roho Mtakatifu. Endelea kuvuta huku natoa, endelea kuvuta huku, endelea kuhema huku natoa, out in, out in, endelea kufanya hilo zoezi. Ora boshanda na basaka, endelea kuomba, endelea kuomba. Mapepo mengine yalipitia hewa yakakaa kwenye tumbo, yalipitia kwenye hewa yakapita kwenye hewa, yakapanda magonjwa kwenye hewa. Endelea kuvuta huku natoa, utajisikia kizunguzungu, utajisikia vibaya. Endelea kuomba, endelea, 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 usiache. Kuna mtu ananielewa, kuna watu wengine hawanielewi. Kwa rabosaka rebosaka, magonjwa yote yaliyopita kwa njia ya hewa, kwa njia ya vyakula, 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 vyakula mliomlisha. Endelea, vyakula mliomlisha kwa njia ya ndoto, inaachilia moto. Wengine wanaanguka huko, angalia huko, kwa damu ya Yesu na wahudumu mwe macho, waliokulisha vyakula kwa njia ya kiuno, toka, achia, toka ndoto mbaya, nyama waliokulisha hizo nyama, hizo nyama, hizo nyama za haya haya, lingine ni la sadaka. Yes, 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 wanaweza kupiga chini. Haya, hilo ni agano, hilo agano kwenye familia, agano kwa Yesu, agano, roho ya mtesi, agano, roho ya mtesi, agano, roho ya mtesi, agano, roho ya mtesi, agano, agano la kimila, agano la mizimu na mababu na mabibi, achia fire, ninaachilia fire. Huo ni moto la, huo ni moto yangu ya kafa, akampa hilo jina. Huyu mama siku zile alipozaliwa mtoto mchanga, bibi yake alikuwa amekufa, akapewa hilo jina wakati wa usiku.
Washa moto huu wa kimbingu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Moto wa madhabahu ya Eliya ukangame madhabahu ya Mungu Baali kuanzia sasa hivi kwa damu ya thamani na kwa moto mtakatifu. Baba, watesi wetu tunawaleta mbele zako, e Bwana. Watesi hao tunaleta mbele zako sasa hivi, waliotesa maisha yake, waliotesa maisha yake, waliotesa maisha yake, waliotesa ndoa, waliotesa masomo, walioweka masikini na ufukara na mizimu, tunawachoma moto.
Kwa damu ya thamani. Pita na ukuu wako Bwana, pita na uwezo wako Bwana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mbele zako sasa. Tunafunika upako huu wa Roho Mtakatifu uende pamoja na sisi. Tunafunga na kisasi na malipizo, watoto wako wafike salama,
Asipate mashambulizi mahali popote, iwe ni ya popote pale, maana tulishawafunza watesi wetu. Bwana Yesu, pokea maombi yake, asipate shambulio lolote la kipepo wala uchawi wala ushirikina mahali popote, bali naachilia damu ya thamani, bali naachilia damu ya uzima ikapita katika yake sahihi na ikatende, maana maadui zake wameshapigwa nawe Bwana. Na yafunika maombi haya kwa damu yako Yesu Kristo, amen.